Subscribe Mwananchi Digital.
Wananchi wa kijiji cha Newland wameingia hofu na wasiwasi wa kuondolewa kinguvu katika maeneo yao kwa madai ya uongozi wa jeshi la magereza mkoa wa Mara kuweka mipaka iliyopelekea kumegwa kwa kipande cha ardhi cha kijiji hicho na kuingia eneo la gereza hilo katika kata ya Mikese, halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Akizungumza wakati wa kikao cha viongozi wa kamati ya kijiji cha Newland mkoani hapa, naibu waziri wa kilimo Othman Mgumba amesema kuwa wananchi hao hawapaswi kuwa na hofu ama wasiwasi kwa sababu mambo yote yatafanyika katika utaratibu wa kisheria.
Mtu yeyote, sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 1999, akiishi mahali popote kwa miaka zaidi ya 12 bila kubuguziwa, ardhi hiyo ni ya kwake. Hapa watu mna Newland tuko zaidi ya miaka 12. Kwa hiyo kwa kipengele hicho tu, si maana hiyo ardhi ni ya kwetu, si ndio? Kusema watu hawa tuwahamishe. Moyo huo huo ambao uliouonyesha kufuta au kurudisha ardhi ya shamba hili kwa wananchi, basi moyo huo huo na ardhi hii ya upande wa pili pia urudishe, ili mashamba haya yote wananchi wayatumie kwa ajili ya makazi kama wanavyotumia sasa hivi, lakini pia waitumie kama nyenzo za kuzalisha mali kwa ajili ya kilimo chao.
Mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Newland Ana Maganga alikuwa na haya ya kusema.
Lakini kuna swala moja linaloleta shida hapa kuhusu mipaka ya magereza na wawekeshaji waliosema hao wawili. Lakini kuna wananchi wengi sana wanasema, nyinyi halmashauri kama serikali, mbona sisi tumenyang'anywa kipande hichi? Lakini mara ya kwanza tuliambiwa kwamba sisi tuko kwenye eneo la Newland, lakini sasa hivi tumechukuliwa na magereza. Sasa tunataka mheshimiwa mbunge Mgumba aseme kwamba tunamuomba atueleze kwamba kati ya jeshi hili na hawa wawekeshaji wawili ndio kuna kwenye utata mkubwa sasa. Huku tayari imeshatatuliwa kwenye jeshi na wawekeshaji hao wawili, itakuwaje? Na wananchi wanasema sisi wakati wa kupiga kura tunaambiwa tupige kura, lakini mambo haya bado hatujapata ufafanuzi kamili. Ndio hili ombi langu. Wananchi ni wengi waliochukuliwa.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mikese Othman Muhulo akaeleza wasiwasi juu ya uwepo wa chakula cha kutosha kutokana na wakulima wengi kushindwa kupata mazao ya kutosha.
Mvua zilikuwa nyingi. Sasa mpangilio ulivyokuwa inaendelea mvua, kuna baadhi ya vijiji wengine wamelima vizuri katika sehemu za mwinuko, na kuna baadhi mashamba ya wananchi yengine yako chini ya mabonde. Kwa hiyo mamea mengi katika sekta za bonde hayakustawi vizuri kutokana na yengine imesombwa na maji, yengine imekuwa imedumaa kutokana na mvua nyingi sana, mazao pale ni hafifu. Kwa maana nina imani kabisa katika kata hii ya Mikese kwenye zao la mahindi linakuwa limepungua kwa msimu huu, na hata yale mashamba ambayo kidogo yalikuwa ya mwinuko uzaaji wake haukuwa mzuri. Kwa kutakuwepo na upungufu wa zao la mahindi au vyakula katika kata hii ya Mikese. Tunawahimiza wananchi angalau wapige matuta kando kando mwa mabonde mule ili kuweza kupata chakula ambacho kuweza kujikimu, pamoja na upandaji wa miogo, mbegu ndogo zile.
Kijiji cha Newland kilichopo kata ya Mikese kimetokana na wananchi wake kuingia kinyume na utaratibu katika mashamba mawili ya mwekezaji, yani Newland Sisal Estate yenye jumla ya ukubwa wa hekta 1500, ambapo wamejenga nyumba za makazi na kuendesha shughuli za kilimo kwa zaidi ya miaka 12.
Subscribe Mwananchi Digital.